Ali Mohamed Mkumba au Ali wa Italy. Namzungumzia huyu muumini mwenzetu aliokuwa anakuja hapa msikitini. Kwa kusema kweli, kitendo alichokifanya watu wengi hawajakitegemea, kwa sababu huyu bwana akija hapa alikuwa hana tabu na mtu, hana mazungumzo na mtu, anakaa peke yake, anaswali, baada ya kuswali anaondoka. Namjua kwa hilo tu, simjui anakokaa, simjui anakotoka, sijui tabia yake, na sio rafiki yangu, ila tukikutana msikitini tunafanya wote ibada, tunaagana, yeye anatoka na sisi tunatoka, basi maisha yanaendelea.
Hukuwahi kupata japo hata kuzungumza naye japo mambo mawili matatu?
Hapana, kusema kweli, kutokana kwanza anavyoonyesha hawa wenzetu kama Msomali wana kama kitu ubaguzi fulani. Aghalabu sana Msomali kwa na Mswahili waongee hata siku moja. Mimi sijaona, hata kama nimeona inakuwa shida sana. Yeye anakuja peke yake na anaondoka peke yake.
Kwa hivyo hakuwahi kuwa na urafiki na mtu yoyote ndani ya msikiti, alikuwa ni mtu wa kuswali tu na kuondoka.
Mimi sijamuona rafiki yake, sijamuona rafiki yake. Ila huwezi kumzania, huwezi kumzania kabisa kwa kitendo ambacho alichokifanya. Huwezi kumzania kabisa katika, unaweza ukahisi kama kijana huyu anaweza kufanya kitendo kama hiki. Yeye ni Msomali lakini mkuliaji wa Kariakoo hii, kwa sababu kwao ni nyuma tu hapo. Watu wanamjua dada zake, baba yake na kila watu za ndugu, yani familia yake yote watu wanaijua, kwa sababu sisi ni vijana twiga na sikukuu na hao watu wa faya. Kwa hiyo mipira, kucheza cheza mipira na kila kitu.